Haya ni mazoezi ya kupunguza baridi au ni mazoezi ya kuweka mwili sawa?
Aisee, mimi kwanza niseme tu hii ndo mara yangu ya kwanza naingia huu mji.
Eh.
Aisee, huu mji soko umebarikiwa kwa baridi. Yaani ukiishi huku kama una mji, unaishi maisha magumu sana.
Umji? Eh. Eh.
Hatari. Yaani mpaka nivae hizi gloves.
Uzinduzi
Mikono yote ilikuwa imekufa ganzi.
masikio mbona hujafunika?
Masikio kidogo sasa hivi kwa sababu nilikuwa nakimbia kimbia, ndio imesababisha kidogo kusikia joto, ila mikono ilikuwa imekufa ganzi, hata kukunja siwezi.
Uzinduzi wa kispika Iringa kwako umekuwa wa aina gani?
Kwanza kwangu mimi kuna baraka nyingi. Kwa sababu kwanza kama nilivyosema, mimi ndio kwanza nakuja ndani ya huu mji. Bila Simba nisingeijua huu mji. Sema kweli, kwa sababu sina ndugu. Lakini Simba imenisababisha leo kujua ndani ya huu mji. Kwa hiyo uzinduzi huu wa kispika msimu huu uko bulbul, yani toka unapoanza msafara mpaka hapa tulipofikia ndani ya hili jiji, yani mapokezi yamekuwa makubwa sana. Yani ina maana kama walilenga walijua kabisa huu mji una mashabiki wa Simba wengi sana. Kwa hiyo yani tumefurahi na tunaamini jambo letu litaenda kutiki vizuri.
Simba ya msimu jana na msimu huu tofauti yake itakuwa wapi? Sajili ambazo zimefanyika mwaka jana asilimia kubwa zimetoka, pia ameleta zingine. Unaona itakuwa Simba ushindani kiasi hicho?
Simba ya msimu huu ina ushindani mkubwa sana. Na kwa nini nasema ushindani mkubwa sana? Msimu uliopita Simba ilikuwa ya ushindani, ila kwa sababu tulikuwa katika kujenga timu, lakini timu haikufanya vibaya. Kwa hiyo marekebisho ambayo yalofanyika ndani ya msimu huu ni marekebisho madogo madogo ambayo ndio yalikuwa yanatukosti katika msimu uliopita. Yaani ukiona wachezaji ambao waliosajiliwa ndani ya msimu huu ni wachezaji wa kazi, sio wachezaji ambao tunakuja tena kutengeneza timu. Ni wachezaji ambao wanakuja kuipushi Simba pale ilipofikia isogee mbele zaidi. Kwa hiyo kwa msimu huu mapambano yatakuwa makubwa sana. Nazungumzia kimataifa, sizungumzii ligi ya ndani, kwa sababu ligi ya ndani sio kama hatuna mpango nayo.
Kwa ligi hamna mpango nayo?
Ligi ya ndani kwa kiufupi, Simba hamna ambaye anaweza kumgusa. Ukiondoa wale ndugu zetu wana makando kando ya kutunyunyizia. Na leo wamepita hapa sasa hivi.
Kumbe mnanyunyuziwaga
Wamepita sasa hivi wanaenda huku Mbeya.
Mbeya eh.
Tunajiuliza wanaenda kufanya nini? Kama mechi ya Ngao Hisani itafanyika taifa,
Wanakwambia na wao wana jambo lao Mbeya.
wana jambo gani bwana? Ama wana hamasa gani wale wanafanya? Nini Yanga Day yao wanaita, hawana pesa, hawana. Wewe usione Simba kama
Wanafanya Yanga Day tarehe 12.
wapi hao wanaenda kunini, hao wanaenda kuturoga tu, hawana kingine.
Eh.
Ila tutawaambia tu msimu Simba imejipanga. Na kwa sababu tushaona kwenye kamera zetu Simba ya msimu huu tumejipanga.
Msimu huu mko vizuri. Eh. Eh.
Nawaambia tu wale mashabiki ambao walikuwa na makando makando warudi tuijenge timu.
Wamerudi jana, wameanza kama kuomba msamaha hivi.
Bado wataongezeka wengine.
Eh.
Kwa sababu Simba msimu huu ni ya moto. Yaani back to back tunataka tupige, yani tukikutana na mtu sisi goli 2 3 yani kawaida. Ile Simba ile ya kuwapiga watu goli 5 ndio hii imerudi sasa hivi.
Simba ya moto kweli kweli. Kabla ligi haijaanza, sasa mmeshaanza kuona kama Simba yenu.
Tutaona kwenye Simba. Tutaona kwenye Simba Day. Kwenye Simba Day ndio tutaona. Sisi tunasikia huko maandalizi ya timu na timu unaona kabisa inafanya vizuri.
Eh. Nasikia mlikuwa mnafungwa huko pre-season.
Tulikuwa tunafungwa.
Eh.
Hamna bwana. Tulifungwa mechi moja tu, zilobakia zote tumepiga.
Mmecheza ligi daraja la 4 wanasema.
Hatuna cha ligi daraja 4. Ligi daraja 4 ya huko tuliocheza nao kwa Tanzania ndo Yanga.
Eh?
Ligi daraja 4 tuliocheza nayo huko kwa hapa Tanzania ndo tumecheza na Yanga.
Eh. We.
Sasa ndo timu kubwa.
Kwamba ya
Sasa ligi daraja 4 akija hapa si anachukua kombe hapa. Amini nakwambia.
Kwamba
Kwa sababu sisi wenyewe yani kama yani hata ligi ya Morocco tunaweza kwenda kucheza Simba.
nani?
Kwa hii Simba ya sasa hivi
Ya kina Nyuma Ema.
Morocco tunaenda kucheza bila shida na kombe tunachukua.
Wewe.
Amini dadangu, msimu huu msimu wa mafanikio. Kinachotakiwa kikubwa, mashabiki wa Simba tushirikiane kwa pamoja, tuendelee kuisupport timu yetu. Hicho ndio kikubwa sana.
Kila la heri mwa Simba.
Asante sana.